Qala al-Imamu Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu wa radiyallahu ta'ala anhu, asema al-Imamu Ali bin Abi Talib, Mungu atakase uso wake na amridhie, rahatul jismi fi qullati ta'am, faraja ya kiwiliwili inapatikana katika kupunguza chakula. Wa rahati nafsi fi qullati al-atham, na raha ya nafsi inapatikana katika kupunguza madhambi. Wa rahati alqalb fi qullati alihtimam, na raha ya roho hupatikana kwenye kupunguza machunguzi, kwenye kupunguza umakini. Wa rahati lisan fi qullati alkalam, na raha ya ulimi hupatikana kwenye kupunguza kuongea. Maneno haya ya al-Imamu Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu wa alayhi salam ni maneno matukufu sana. Ndani yake mnapatikana hikma kubwa. Al-Imamu Ali radhiyallahu ta'ala anhu anatuelekeza kwamba ili kiwiliwili chetu kipate raha, twatakiwa kupunguza kula. Si kula kiolela tu, hapana. Kifo chako, estomaa yako ina kiwango kile maalumu ambacho chafaa kula. Yaani unapokula kiholela unahatarisha mwili wako, unahatarisha maisha yako. Ndiyo kunakuja magonjwa ya kisukari, kunakuja presha, magonjwa yote yanayotukumba mengi kabisa yatukumba kwa sababu hatukula sawa, hatukuheshimu mlo kwa ajili ya mwili wetu. Na nafsi yako haituangamia siku ya Kiyama au hata hapa ardhini isipokuwa kwa madhambi. Kwa hiyo utakapopunguza kufanya madhambi, basi utakuwa unaipatia faraja ama raha nafsi yako na roho yako. Roho yako itakapokuwa yenye kumakinisha kila kitu, yenye kuchunguza kila kitu, basi fahamu kwamba utakuwa unaihatarisha roho yako na magonjwa ya presha. Akapita mtu atakuchunguza, mme wako akapokea simu atakuchunguza, mke wako apokea simu atakuchunguza. Waendelea kuchunguza tu, lakini fahamu waihatarisha roho yako. Lakini raha ya roho yako hupatikana katika kupunguza ule umakini. Usiwe unatafuta kumakinisha kila kitu, usiwe wewe unataka kuchunguza kila kitu. Uwingi unachunguza, basi fahamu kwamba unahatarisha roho yako. Na raha ya ulimi ni kupunguza kuongea. Kuongea, narudi tena, ulimi hauna raha isipokuwa pale unapopunguza kuongea. Maneno yako mengi yatakupeleka hatarini. Maneno yako mengi yatakufanya upoteze utukufu wako, upoteze utu wako, upoteze umaarufu wako katika mji. Lakini ikiwa utapunguza kuongea, basi fahamu kwamba ulimi wako utakuwa una raha, kwani kile utakachokiongea wewe kitasikiwa na watu, kitafatwa na watu, kitaheshimika na watu. Lakini ukiwa wewe ni mwenye kuongea pote unapoenda, wewe ndio mwenye maneno mengi katika jamii, wewe ndio mwenye maneno mengi katika mkutano, wewe ndiye mwenye maneno mengi katika baraza, basi fahamu ulimi wako huo utakuwa huna maana, kwani watakufahamu wewe ni mwenye maneno. Hata ukiongea watasema ataongea tena tu. Lakini ukiwa na maneno madogo, basi utakapoongea watu wote watataka kukusikiliza, kwa sababu wafahamu kwamba huyu haongei isipokuwa pale panapohitajika kuongea. Kwa hiyo mwanadamu, punguza kula kwako, punguza madhambi yako, punguza umakini wako, punguza maneno yako, utakuwa wewe una raha ya kiwiliwili, ya nafsi, ya roho na ya ulimi wako. Ama pale ambako utaonekana wewe unakula kwa namna unavyotaka, fahamu unauhatarisha mwili wako. Pale ambako utakuwa wewe ndo mfanya madhambi yaliyo mengi, fahamu unaihatarisha nafsi yako. Pale ambako utataka kuchunguza kila unachokiona wewe, fahamu unaihatarisha roho yako. Na pale ambako utaongea maneno mengi, fahamu unahatarisha ulimi